Kuanzia mabinti hadi kuitwa wanajeshi, kutoka kuwa wake hadi kuitwa wabeba silaha, wanabaki kutambulika kama vikosi pekee vya wanawake kwenye historia ya Afrika. Si wengine na wazungumzia Dahomey Amazon, kikundi kidogo cha Saharani cha wanawake ambao waliwaacha wakoloni wao wa Ulaya wakitetemeka kwa hofu kwa jinsi walivyokuwa wakipigana vita. Wao walijiita Nanmiton, wakimaanisha mama zetu. Kulinda mfalme wao kwenye uwanja wa mapigano wenye umwagaji damu zaidi, waliibuka kama kikosi cha mapigano cha wasomi katika ufalme wa Dahomey huko jamhuri ya sasa ya Benin. Jeshi hili lilikuwa untouchable, yaani lisiloweza kuguswa kwa umahiri waliokuwa nao. Alikuwepo Amazon wa mwisho wa Dahomey aliyekufa akiwa na umri wa miaka 100 mnamo 1979. Mwanamke aliyeitwa Nawi ambaye aligunduliwa akiishi katika kijiji cha mbali. Waliunda karibu theluthi ya jeshi lao lote la Dahomey, 6,000 wenye nguvu, lakini kulingana na rekodi za Uropa walitambuliwa kila wakati kuwa bora kuliko askari wa kiume kwa ufanisi na ujasiri. Inasemekana kuwa historia yao ilianza karne ya 17 na nadharia zinaonyesha walianza kama kikundi cha wawindaji wa tembo ambao walimvutia mfalme wa Dahomey kwa ustadi wao wakati waume zao walikuwa wanapigana na makabila mengine. Nadharia tofauti inaonyesha kwamba kwa sababu wanawake walikuwa watu pekee walioruhusiwa katika ikulu ya mfalme, hivyo walikuwa walinzi wake. Walikuwa wanawake wenye nguvu, afya bora na jasiri zaidi, ambapo waliogopwa kote Afrika kwa zaidi ya karne mbili. Walikuwa wanajihami kwa mapanga ya Uholanzi na mwanzoni mwa karne ya 19 walikuwa wapiganaji waliojitoa muhanga kwa ajili ya mfalme wao. Wasichana waliajiriwa na kupewa silaha wakiwa na umri wa miaka 8. Wanawake wengine katika jamii hiyo walikuwa wanajeshi kwa hiari, wengine waliandikishwa. Wengine waume zao walilalamika juu ya wanawake wasiotii na ambao wangeshindwa kuwadhibiti kwa sababu ya mafunzo ya kutumia silaha. Tangu mwanzo walifundishwa kuwa hodari, wenye kasi, wasio na huruma na wenye uwezo wa kuhimili maumivu makubwa. Mazoezi waliopewa ni kuruka juu ya kuta zilizofunikwa na matawi ya miba. Walipelekwa kwa safari ndefu za siku 10 wakiwa hawajala wala kunywa chochote. Walipelekwa kwa safari ndefu za siku 10 wakiwa hawajala wala kunywa chochote msituni. Bila vifaa walikuwa wakiishi kwenye pango tu. Mazoezi yao yakapelekea wakawa washupavu juu ya vita. Ili kuthibitisha kuwa wameiva kwa mafunzo hayo, walipaswa kuwa wagumu mara mbili kuliko wanaume. Wanawake wa Dahomey walipigana kufa na kupona, na kushindwa kamwe haikuwa chaguo lao. Wanawake wa Nanmiton hawakuruhusiwa kuolewa au kupata watoto wakati wa kutumikia kama wanajeshi, na walipewa nafasi ya kuolewa na mfalme wao ili kutunza nadhiri ya usafi na hadhi yao takatifu kama mashujaa. Hata mfalme hakuthubutu kuivunja nadhiri hiyo kwa mtu yeyote katika jamii yao. Ilikuwa kuwagusa wanawake hawa ilimaanisha kifo. Mwaka 1863 mtafiti wa Uingereza Richard Burton aliwasili katika taifa la pwani la Afrika Magharibi la Dahomey kwa misheni ya serikali ya Uingereza, akijaribu kufanya mazungumzo ya amani na watu wa Dahomey. Dahomey walikuwa taifa lililopigana sana vita kwa kuwatumia wapiganaji wasomi wa kike waliowashangaza wengi. Walishiriki kikamilifu katika biashara ya watumwa. Ilikuwa faida kwao pale ambapo walipowakamata maadui zao na kuwauza. Baada ya kuona hayo, Burton aliliita jeshi hilo Black Sparta. Wanawake walijifunza ujuzi wa kuishi, nidhamu na kutokuwa na huruma. Mafunzo ya kutokuwa na hisia ilikuwa sehemu muhimu ya kuwa mwanajeshi wa mfalme. Walipokuwa wanaajiri wanawake hao walikuwa wakipitishwa kwenye mtihani wa kupima kiwango cha huruma na ujasiri, ambapo waliweza kubaini wanaofaa na wasiofaa. Mjumbe wa Ufaransa aliyetembelea Dahomey miaka 1880 aliripoti kumshuhudia msichana wa Amazon aliyekuwa na miaka karibia 16 wakati wa mafunzo, aliyechukua panga tatu na kuondoa kichwa cha mfungwa, kisha akafuta damu kutoka kwenye upanga wake na kuimeza. Wanajeshi wenzake walipiga kelele kwa kitendo hicho, ambapo kwa wao ilikuwa kawaida kama mashujaa wa wakati huo kurudi nyumbani na vichwa vya adui zao. Licha ya mafunzo kikatili waliopaswa kuvumilia kama askari wa mfalme, kwa wanawake wengi ilikuwa nafasi ya kutoroka maisha yaliyowachosha majumbani mwao. Kuhudumu kama mwanajeshi kulikuwa fursa za kuwa na amri na ushawishi miongoni mwa wanajamii, ambapo waliweza kuchukua majukumu katika baraza kuu wakijadili sera za mfalme. Stanley Alpen, mwandishi wa utafiti wao, aliandika, wakati Amazon walitoka nje ya ikulu, walitanguliwa na msichana mtumwa aliyebeba kengele. Sauti ilimwambia kila mwanaume aondoke kwenye njia waliopita, wasimame mbali kisha wasiwatazame.
Mwaka 1890 wakati wa vita ya Franco-Dahomean, wanajeshi wengi wa Ufaransa waliopigana huko Dahomey walikuwa wakiwadharau sana wanajeshi wa kike na kuwaona hawawezi vita. Matendo yao yaliwaponza, kwani walipigwa isivyo kawaida, kwani kuna wanawake wa Dahomey maalum waliofunzwa kwa ajili ya kuangamiza maafisa wa Kifaransa. Mwisho wa vita ya pili ya Franco-Dahomean, Wafaransa walishinda baada ya kuleta wanajeshi wa kigeni waliotumia silaha za kisasa, yaani bunduki. Wadahomey walipingwa na mfalme wao kujisalimisha. Wanajeshi wengi waliuawa katika kipindi hicho cha vita ya pili. Amazons Dahomey walikuwa mashujaa na majasiri ambao urithi wao unapaswa kufundishwa na kuheshimiwa ulimwenguni kote. Wanawake wa Kiafrika walikuwa watu wenye nguvu na wataalamu ambao hawakukubali kushindwa kamwe. Amazons Dahomey walikuwa mashujaa na majasiri ambao urithi wao unapaswa kufundishwa na kuheshimiwa ulimwenguni kote. Wanawake wa Kiafrika walikuwa watu wenye nguvu na wataalamu ambao hawakukubali kushindwa kamwe. Mimi ni Eda Chikawa.